Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwa kuwa tuko kumalizia mwezi wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tunataka kidogo tuangalie namna gani masahaba na mahaba yao juu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili na mimi na wewe ambao twasema tumemfuata, tumemwamini, twampenda, je, madai kama haya ni kweli? Waarabu wana msemo, wanasema la tadai fasidqu lu alama, usidai, ukweli una alama ya yale madai unayodai. Kila madai hutakiwa ushuhuda. Kawaida wewe ikiwa wampenda mtoto wako, bila shaka mtu akikuuliza wewe wampenda mtoto wako, utasema naam, nampenda, nimemtafutia skuli bora, nimemuweka sehemu bora. Hata kama si bora, lakini kwako wewe, itihadi yako wewe waona kwamba umempa maisha bora. Ukiulizwa wewe wampenda mke wako, utasema naam. Mwisho ya kuisha utasema mi simkatazi lolote, simnyimi chochote, namkubalia atakalo. Yote haya waelezea na maelezo kadhaa na kadhaa, ili kubainisha na kuhakikisha ukweli wa mapenzi yako juu ya ule umpendaye. Je, ni kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Bilfi'li, kila mmoja atasema ni kweli nampenda, lakini suala, una alama gani leo ukiambiwa tujalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lau zarak, lau akakutembelea wewe, akaja nyumbani kwako akakwambia, fulani, wewe wanipenda? Ambia naam ya Rasulullah, nakupenda sana. Kweli hii nyumba yako namna inayoishi yaishi kwamba ni nyumba ya kunipenda mimi? Utamjibu nini? Naam ya Rasulullah, nyumba mashallah, watoto waishi kwa sunna, watoto waishi kwa mahaba yako wewe, watoto waishi kwa kufuata wewe, watoto waishi kwa kusoma wewe, watoto waishi environment ambayo kwamba yote ya kuzungumzia wewe na kukufuata wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mke wako? Ya Rasulullah, mke wangu kadhalika, hatoki ila kwa namna upendavyo wewe, hajipambi ila kwa namna ulivyoruhusu wewe, hazungumzi ila mazungumzo unayoyapenda wewe, hafanyi ila vitendo ambavyo wavipenda wewe. Ikiwa itakuwa jibu kama hili, basi kweli wewe wampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ajua kwamba mapenzi yake ndiyo mapenzi ya kumpenda Mola, kwamba huwezi wewe kumpenda Mola mpaka umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huwezi kuwa wewe wampenda Mtume mpaka uwe utamfuata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'ani kumwambia qul, sema wewe Muhammad. Wakati ukisikia maamrisho yamekuja kuambiwa direct kwamba waambie, ujue hilo tangazo na hayo maamrisho ni makubwa sana kuliko maamrisho yakija ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Ni tofauti na itakapo qul atiu llaha wa atiu rasul. Sema, waambie sasa, kusudia haswa uwaeleze, jamanini mtuini Mwenyezi Mungu, jamanini mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul, waambie hawa walokuamini, waambie hawa walokufuata, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyi mwadai mwampenda sana Mola wenu, mwampenda huyo Allah, Basi haiwezekani kuwa nyinyi mwampenda ila muwe muna sifa hii. Fattabi'uni, nifuateni. Tumfuate vipi? Si kuwa yuko yuenda na sisi twenda nyuma yake. Tufuate miendo yake, tufuate athari zake, tufuate matendo yake. In kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa ni kweli mwadai, mwasema, mwatangaza kwamba nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kila jambo lenu ni jambo la kuelezea kwamba hili jambo ni laelezea juu ya mahaba ya Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Nifuateni mimi katika kusema kwenu muwe kama nilivyosema mimi. Nifuateni mimi katika kufanya ibada yenu kama nilivyofanya mimi ibada. Nifuateni mimi katika kuepuka mambo ambayo kwamba yameharamishwa kama mimi nilivyoyaepuka. Nifuateni mimi katika kupendana, nifuateni mimi katika kusikitikiana, nifuateni mimi katika kuheshimiana, nifuateni mimi katika kupendana. Ikiwa wewe waishi bado na una Waislamu fulani wawatukia, Waislamu fulani wawapenda, basi bado hujafahamu alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwapenda hata wale ambao kwamba ajua hawa wampinga, lakini rahmatan lahum, kwa ajili ya kuwasikitikia, kwa kuwahurumia wasije wakapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fabima rahmatin minallahi, wewe umeishi ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu ndio ukawa na tabia zote. Kwa hiyo na sisi tumetakiwa tuige tabia na tuigize na tutabe tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rahma. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatangaza akasema, mathalul mu'minina, ukitaka kuwajua wale wenye imani mfano wao ni hunu, fi tawadihim, katika kupendana kwao. Ukitaka kuwajua mumin katika kupendana kwao huwa na tabia gani? Watarahumihim, na katika kusikitikiana kwao. Wataatufihim, na katika kuchukuliana upole, wakati mtu amekufanya jambo la kukuudhi ukawa mpole. Kamathali ljasadi lwahid, ni kama mfano wa mwili mmoja. Yani sisi hapa tuko tofauti, lakini ni mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, wakati kuna kiungo cha kuuma wewe katika mwili wako, tadaa lahu sairul jasad, huitika mwili mzima. Huwezi kusema kidole cha niume wacha nlale, kidole cha mguu, kichwa kiko huku, yalalao si macho, sema we kidole umwa macho lala, haiwezekani. Sababu na mtu akikwambia hivyo, mwambie bwana, mimi jana sikulala bwana, na kidole kimesabibu cha mguu. Sasa kidole kimesabibu, yalalao si ni macho. Utamwambia we bwana, acha maneno ya kijinga, mimi nakueleza mambo ya kisasa, kisha wewe unaniambia hivyo. Sababu wajua kidole ni katika mwili wako, lazima kikiwa kigonjwa, lazima mwili uwe na hisia. Tadaa, Mtume sema tadaa lahu sairul jasad, huitika mwili mzima, bisahari, kwa kukesha, walhumma, ushikwe na humma sababu ni kidole. Huu ni mfano Mtume atupa kwamba Waislamu wako hali namna hii. Tatizo la Muislamu mwenzako walihisi ni tatizo lako, kwa sababu nyinyi ni kiungo kimoja, nyinyi ni mwili mmoja. Furaha ya Muislamu mwenzako ni furaha yako wewe, kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Lakini leo tujiulize Waislamu, nani anamfurahikia mwenzake kwa kupata neema? Nani anayempongeza mwenzake kwa kupata furaha? Bali yueingia na matatizo, yueingia na msiba, yuona dhiki. Kwa nini fulani? Kwa nini kina fulani? Kwa nini? Kwa nini? Na kuna tatizo moja watu wengi huwatatiza. Dhiki haitatui matatizo. Hakuna alioisikia dhiki ya jambo ikabadilisha ile dhiki, kwamba wewe umesikia bwana fulani anitia dhiki bwana kadha kadha. Si kwa wewe ukiingia dhiki ile dhiki itabadilika, la, itabaki ile dhiki ni vile vile, na wewe utabaki una dhiki. Lakini basi qadara Allah ma shaa faal, Mwenyezi Mungu ameliandika kuisha, Mwenyezi Mungu amemtakia, Mwenyezi Mungu amempendelea, khalas, dhiki itabaki pale pale, lakini wewe huna dhiki. Sasa wewe wapata dhiki mbili, dhiki kwamba ni dhiki na wewe umejitia dhiki.
Lao ile ukijitia dhiki, nitia dhiki sana kwamba angalau litabadilika lile jambo. Dhiki haibadilishi mambo, dhiki haibadilishi matukio. Kwa hiyo mwenzako akiwa na dhiki, wewe lako wewe ni kumfariji. Mwenzako akiwa na furaha, wewe lako wewe ni kumpa bishara. Na ndio ukaona Uislamu umetupa ruhusa ya kupeana tahnia kwa mambo mazuri. Mtu akioa umpe tahnia, sio mtu ameoa yule naye kila siku yuaoa, tayari ushaingia dhiki. Wewe ambiwa mbarikie mwenzako. Mtu akipata mtoto umbarikie, mtu amepata kheri umbarikie, amenunua nyumba mbarikie, mwambie ya Rabbi, kama ulivyompa mbarikie, na sisi tusokuwa nazo tupe, kuliko jamaa nyumba ya nani? Nyumba ya fulani. Wale bwana wana funguo, ufungua tu. Alipata ni akili yake au ni taufiki ya Mungu? Kama wewe watahakam, waingilia katika mipangilio anayoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu twatakiwa hivi ndivyo tutakiwavyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa hakukusudia mcha Mungu asokuwa mcha Mungu. Madamu ana la ilaha illa Allah, wewe hisi huyu ni wewe, ni katika wewe. Akipatikana na furaha, furahika kwa furaha yake. Akipatikana na huzuni, huzunika kwa huzuni yake. Huu ndio Uislamu. Lakini ukisema shauri yao haya ni husu, haitakiwi. Uchache wa jambo, uchache wa kitu ni kuinua mikono ukamwombea, ya Rab, mfariji fulani, muondoshee dhiki fulani, msahilishie fulani, mbarikie fulani. Haitopungua kitu kwako wewe ukiwa umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utaona leo maisha tunaoishi Waislamu, Muislamu ndio yuwamtakia mabaya Muislamu mwenzake. Huyu akikuita akikushtakia kwambia fulani bwana amefungua duka hapa yuauza vitu ubwete kweli bwana, amenivundia biashara yangu. Nena alhamdulillah, amewasahilishia Waislamu wenzake. Ya Rabbi, kama ulivyompa uweza wa kuweza kuwasahilishia, na mimi nipe uweza niwasahilishie Waislamu wenzangu. Ya Rabbi, mbarikie. Lakini uko tayari Muislamu amlekeze Muislamu kwa asokuwa Muislamu, yeye ana chuki na Muislamu. Hii siyo, haya siyo mafundisho aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja Madina, kitu cha kwanza baada ya kujenga msikiti aliwaambia Waislamu wafungue soko. Kwa nini hamfungui soko? Kwa nini alitaka hivyo? Madina ilikuwa hakuna soko, lakini akataka liweko soko la Kiislamu ili soko la Kiislamu litaweza kudhibitiwa kwa mpangilio utakao Uislamu, litakuwa ni msaada kusaidiana Waislamu kwa Waislamu. Lakini leo masikitiko, hakuna adui ya Muislamu kama Muislamu, hakuna mbaya wa Muislamu kama Muislamu. Kwa nini? Jambo gani limetufikisha katika hali namna hii? Utakuta nufus, nafsi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliiapia nafsi, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Yule atakayekuitakasa nafsi yake akaiondosha maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi, chuki, hasadi, ugomvi, kijito. Kwa nini? Haya ndiyo maradhi mabaya. Haya ni maradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la takul annaha haliqatu sha'r, sisemi maradhi haya yanyoa nyele, lakinaha tahliqu din, hunyoa dini kabisa ikakuondoshea. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hakutwambia siku ya Kiyama kwamba yule ambaye hatopata hizaya ni yule mwenye swala nyingi, saumu nyingi, zaka nyingi, hija nyingi, sadaka nyingi. La, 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 si hiyo. Illa man atallaha biqalbin salim, qalbin salim. Waja kwa Mwenyezi Mungu, moyo wako haukumbebea Muislamu mwenzako chuki, moyo wako hauna hasadi na Muislamu mwenzako, Moyo wako haujui kugombana na Muislamu mwenzako. Hunu ndio moyo utakiwao. Katika masahaba kulikuwa na watu hakuwahi kutoa hata dirhamu moja, hakuwahi kutoa sadaka hata shilingi, hawakuwahi. Lakini walibashiriwa pepo mara tatu mfululizo, ambao halikutokea katika sahaba yoyote kubashiriwa pepo mara tatu mfululizo. Wako masahaba wamebashiriwa kwa matukio tofauti tofauti, lakini kwa leo, kesho, kesho kutwa, huyo huyo yuwabashiriwa pepo na Mtume, haikutokea ila sahaba huyo. Na sahaba mwenyewe hakuwahi hata kutoa shilingi fi sabilillah, alikuwa hana, lakini alikuwa na kitu ambacho kwamba masahaba wengi walishindwa kuwa nacho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba akawaambia, yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia, huyo ni mtu wa peponi. Jamaa wakajua lazima kutaingia jisahaba moja jitajiri tajiri namna hii, jitu la kufanya, au mtu ambaye kwamba yuwatoa madarasa madarasa, yuwatoa wadhi wadhi. Akaingia sahaba hata hajulikani ana activity zozote, ni mtu huja msikitini akaswali akaenda zake. Jamaa wakashangaa, huyu ana amali gani? Hawakushangaa kwamba huyu aweza kuingia peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawaambia hivi sasa atakaye kuingia ni mtu wa peponi. Jalsa ikesha, siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tena, yadkhulu alaikumul ana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia, huyo mtu wa peponi. Akaingia ule ule wa jana. Jamaa wakashangaa, huyu ana amali gani anayofanya? Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhuma, akataka kuanza kumchunguza huyu bwana ajue ana jambo gani afanyalo na mimi nilifanye. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia peponi huyo. Akaingia yule yule. Abdullah bin Umar akamwendea bwana, akamwambia bwana, na yule bwana hajui kuwa Mtume ameyasema hayo, Mtume wasema ndo yeye waingia. Mwambia bwana, naomba unifanye mgeni kwako na mimi siku tatu. Tafadhali njoo, kile kilioko tutakula mimi na wewe. Abdullah bin Umar sikuwa ataka ugeni, lakini ataka kujua labda huyu usiku ushika tasbihi mbili, moja kulia moja kushoto na mswahafu katikati, ana amali gani huyu bwana? Akamfuata Abdullah bin Umar usiku umeinuka uswali, mwaona jamaa ufua koromo, meinuka usiku akaswali raka mbili akarudi akalala. Kainuka kabla alfajiri akaswali raka mbili akaswali na witri, akatoka akaenda msikitini. Ah, huyu wala hana ibada nyingi hivi, mambo gani afanyayo huyu? Siku ya kwanza sema ngojea, pengine leo umechoka. Siku ya pili akamtamali, akaona kazi ni hiyo hiyo. Siku ya tatu, akamwambia sikiliza bwana, kukwambia kweli mimi sikuwa na shida ya ugeni wala nini, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikubashiria pepo siku tatu mfululizo, nikataka kujua na mimi ni amali gani, angalau na mimi hiyo amali niifanye na mimi nipate bishara kama hiyo ya kuingia peponi. Akamwambia, wallahi mimi sina amali nyingine yoyote ila mimi silali usiku na moyo wangu, katika moyo wangu kuna chuki wala hikdi wala hasadi wala bughdhi wala shahna kwa Muislamu yoyote. Silali usiku na dua yangu humwambia, ya Rabbi, sina uwezo wa kutoa sadaka, lakini cheo changu kama kuna mtu yoyote amenikosea, ya Rabbi, hiyo ni sadaka mmeitoa kwa ajili yako wewe. Yani lau kama kuna mtu amenikosea, ikiwa basi namwambia ya Rabbi, mimi sina uwezo wa kutoa sadaka, ila sadaka yangu ni kuwa kuna mtu amenikosea, hiyo mmetoa sadaka lillahi ta'ala, mmemsamehe fi dunya wal akhirah. Akamwambia kwa hili ndo umetushinda. Shida uishi wewe, usiwe na chuki na mwenzako, usiwe na hasadi na mwenzako, usimuone kijito mwenzako.
Na haya ndiyo maradhi yanayotupinga sisi kuona mambo ya kheri, kupata ndoto mzuri katika usingizi wetu, sababu moyo ukiwa safi waona mambo mengi, lakini moyo ukiwa na uchafu ni kama kioo. Moyo ni kioo. Kioo kikiwa safi utaona clear, lakini kioo kikiwa si safi wasema sioni. Tatizo si kuwa hakionyeshi, tatizo ni kwamba kina uchafu, kisafishe. Toa ndani ya moyo wako kupenda dunia. Wewe ukawa kila ukiamka fikra yako ni dunia, huifikirii akhira kabisa. Wewe kila ukiinuka hamu yako fulani sijui ni vipi, fulani amekuwaje, fulani yuendeleaje, kwa kumwonea kijito. Vipi wewe utaweza kwenda kuona mambo mazuri? Vipi wewe utapata tamu katika dini? Ni wengi waswali, lakini suala hii swala yako ushaona raha? Mimi pale ninaposwali naona raha kuwa mimi naswali, pale ninapomtaja Mwenyezi Mungu naona raha kuwa mimi, ladha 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 ladha, utamu, test. Watu wengi wajua testi katika wali, katika mituzi, katika skirimu, katika nyama choma, lakini ukimuuliza ladha katika kusoma Qur'ani, wasikia ladha kwamba mimi nimefungua kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu haya, raha. Hata simu ikilia sisikii mimi kwa raha nisomayo. Nikiswali hata simu sijui mimi kwamba simu yaita, wasikia ladha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia dhaka ta'mul iman, hii imani ina tamu, imani ina tamu. Lakini wengi wajua tamu ya kulala. Jana ninalala usingizi tamu. Ibada tamu ushawahi kuiona? Ibada gani wewe umeiona ya tamu? Kwa nini usione tamu? Angesema Mtume kama haina tamu, dhaka ta'mul iman, ameonja tamu ya imani. Man radhiya billahi rabba, yule atakayekuridhia kwamba Allah ndiye Mungu, ndiye mpangaji, ndiye muweza. Ni wengi wasema tu kwamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini wameridhia kwamba apangao mambo ni yeye. Kwa nini ikiwa wewe wakubali apangao ni yeye ukawa una chuki na huyu na huyu na huyu, waona hili zito, kwa nini awe fulani? Kwa nini iwe ni kwa fulani? Kwa nini isiwe kwetu? Hujaridhia. Itakauridhie. Man radhiya, kuridhia. Radhiya billah rabba, amemridhia kwamba Allah ndiye Rabb. Wa bil islami dina, na kuridhia kwamba alislam huwa din, mfumo wa Kiislamu ndio mfumo bora. Wengine tumekubali tu kwamba tumezaliwa ni Waislamu, lakini wasikitika hivi kuna watu waona Christmas yaja, takosa kusherekea bwana, Uislamu wakataza. Yani wasikitika, badala yeye afurahi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuondoshea matatizo haya. Hakuna kusherekea mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ambayo kwamba hayana maana, mambo ambayo kwamba ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hakuyaelezea kabisa. Kuridhia kwa Uislamu. Wengine watamani kuchora tatuu, lakini nitamani ningekuwa Uislamu waruhusu na mimi nikachora. Wengine watamani kutembea tupu, wavae vijiguo tupu tupu, lakini Uislamu umetuka. Yani yuona dhiki badala kusema alhamdulillah ala ni'mati alislam wa kafa biha min ni'ma, nashukuru kwa neema kama hini. Masahaba walikisema, walikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuja wewe umetutoa. Kana yaakulu alqawiyu minna aldhaif, ilikuwa kwetu mwenye uweza akimsonga ule mnyonge. Tulikuwa hatujui kusikitikiana, tulikuwa hatujui kurehemeana, tulikuwa hatujui kupendana. Hebu wewe fikiria, huwaje mtu akajengwa imani mpaka akaweza kumuita mwenzake njoo, wake wangu ni hawa wanne, mimi na wake wanne, chagua ule mtakaye ni muache umuoe wewe. Can imagine, yani wewe waweza kufikiria ni imani gani iliyofikia? Wewe hatukwambii utoe mke, lakini mimi nala hii, chakula zangu ni hii, au chakula changu ni hichi, kula wewe mwanzo kisha nile mimi. Wako wapi wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa? Walijengwa vipi hawa imani? Walionea tamu, walionda ladha.
Raha. Bilal yuadhibiwa ndani ya Maka. Maka ardhu batha, ardhi ya mawe. Tena si mawe kwamba mawe kama haya yajenge wao, mawe jiwe manga. Fikiria lile jiwe manga kama lami tu, nikupe mfano, imeshika jua, uvuliwe nguo, uwekwe kwenye jua, na wewe wasema ahadun ahad, ahadun ahad. Aulizwa Bilal, ulikosa akili? Asema nilikuwa nasikia ladha ya kumtaja Mwenyezi Mungu, sikuwa sisikii ile adhabu. Mimi hata nilikuwa sijui kama naadhibiwa. Lakini wewe ukielezwa mambo kama haya waona kwenye akili hayaingii. Wewe akili ikiwa wasikiliza mziki wako, mtu akikuita mpaka amechoka, wewe bwana vipi? Ah, pole bwana, ilikuwa mziki ulikuwa umefika pale nitakapo bwana, niko mbali sana. Wewe uko mbali kwenye miziki, uko mbali kwenye kumtaja Mola wako. Nani leo akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yusikia ladha. Mwenyezi Mungu yamwambia njoo mja wangu, njoo zungumza na mimi, nafasi nimekupa. Yusikia ladha. Masahaba ilikuwa mtu ameinua jembe namna hii, akisikia Allahu Akbar halirudi kule kule nyuma la watwa. Yuataka kupiga smiti kwenye ukuta, akisikia Allahu Akbar ndio imekufika, kuisha, hakuna tena time. Kwa nini wafike hadi namna hii? Walikuwa hawana matau dunia, walikuwa nayo starehe za kidunia, lakini ladha tofauti ni ladha. Walionea ladha imani, walionea tamu Uislamu. Mtu hata akiadhibiwa hasikii. Zaid bin Dathana, huyu ni sahaba, alishikwa baada ya ghazwat Badr, akenda Maka akauzwa. Alipouzwa ikabidi sasa Makureshi watake kutoa kiswasi kwake yeye, sema huyu ndo siku ya vita vya Badri alituulia watu wengi, kwa hiyo leo adhabu yake ni kuchukuliwa wale rumat sharpshooter wale wa vyembe, afungwe, kila mmoja atumie uhodari wake katika kurusha vyembe. Abu Sufyan asema wakati huyu bwana ataka kuuawa, Abu Sufyan amwambie Zaid, waonaje lao wewe ungekuwa nyumbani kwako na familia yako umekaa salama salimini, na Muhammad tukamweka mahala pako kama hapa, tukuate wewe ende zako, lakini awe sehemu kama hii aweko Muhammad, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid ajibu kwa imani kamili, asema mimi sitamani Muhammad huko alioko na familia yake umfikie mwiba umdunge, na yeye uko kwenye mwiba, sio chembe, mwiba, shauka ya tashukuhu, mwiba umdunge na yuko kwa familia. Hata mani mwiba umdunge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko kwa familia yake, watakuwa adungwe na chembe. Leo ni Waislamu wangapi wamfikishia Mtume miba? Kuwata sala wewe ni miba, kula riba wewe ni miba wamfikishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukata zao, kugombana wewe na Muislamu mwenzako, wacha wewe na familia yako. Leo ni nyumba gani ambayo kwamba yaweza ikainua kichwa ikasema kwetu hakuna walogombana? Ni miba hii twamfikishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusengenya kwako ni miba wamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutongeleza, kutia fitna baina hawa, we humjui yule, siku zote ulikuwa humjui yule, ndivyo alivyo, ni hivi na hivi na ni mwiba. Kumwacha mke wako atoke uchi ni mwiba. Kumwacha mke wako atoke amejipamba, binti yako atoke amejipamba ni mwiba wamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini leo Waislamu wafike hadi namna hii? Sababu hawataki kuondosha maradhi yaliyoko ndani ya nafsi. Tukiwa hatutoondosha haya maradhi yaliyomo ndani ya nafsi, ladha ya ibada Mwenyezi Mungu hawezi kutupa. Wafikiri ni jambo rahisi ufikie katika ladha wewe mpaka uwe huhisi ukiwa kwenye ibada wewe wahisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Abi Sufyan aliposikia maneno kama haya asema, wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan Kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijawahi mimi kuona mtu yoyote wanaompenda mtu wao kama masahaba wa Mtume Muhammad namna wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urwa bin Mas'ud Athaqafi, Urwa huyu kabla hajasilimu, wakati mwaka wa 6, wakati wa sulhul Hudaybiyah, Makureshi walimpeleka, alikuwa ni hodari wa kuzungumza, ende akafanye sulhu ili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asifanye umra, arudi zake Maka. Baada ya kufanya sulhu, wakaweka sharuti, si mwaka huu usije, uje baada ya miaka miwili. Wakaweka sharuti nyingi nyingi nyingi, ambayo kwamba hakuna darsa muhimu zaidi katika sera ya Bwana Mtume kama sulhul Hudaybiyah. Hata Ibn Mas'udi alikisema, wengi waona aya iliyoteremka, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Waona kwamba hii aya imeteremka, makusudiwa ni kuelezea fathi Makka, lakini hii aya mimi naizingatia ni sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ndio iliyotuletea mfumo wa kusambaa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda wakati mwaka wa 6 sulhul Hudaybiyah, alikwenda na watu 10,000. Baada ya miaka miwili alikwenda Maka ana watu 113,000. Kwa miaka miwili walisilimu watu ambao hawakusilimu kwa miaka 6. Sio miaka 6, miaka 16, kwa sababu 10 ya Maka na hii 6 ya sulhul Hudaybiyah. Yani kuanzia Uislamu uanze hawakuingia Waislamu kwa wingi kama wakati wa sulhul Hudaybiyah, na ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa vikwazo, huna ruhusa kuhubiri, huna ruhusa kuhubiri, lakini wakasilimu watu 113,000 Mtume aje nao katika Fathi Makka mwaka wa 8. Suala, walisilimu silimu vipi? Tabia, walisambaza tabia. Mtatukazaza maneno, si tutawaonesha watu tabia njema. Kila aonaye, we dini gani we? Mimi ni Muislamu. Ah, mimi nataka dini yako. Lakini leo tuulize mfanyikazi wako nyumbani, leo ukamwambia wataka kuwa kama baba uwe Muislamu. Hu baba mimi nitamani afe leo, korofi hakuna kama yeye, mkali, mbaya, maneno machafu. Tabia, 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 tabia. Huyu Urwa bin Mas'udi Thaqafi asema alipokuja kwa Makureshi kuelezea ile sulhu namna ilivyokwenda, awaambia wallahi jamaa, mimi nimekwenda kwa Kisra na Kaisara, hizi ndio walikuwa ngome kubwa, na Najashi, hizi ndio ngome ilikuwa kubwa, zimetawala ulimwengu wakati wao. Asema nimetembelea nikaona namna gani Kisra namna anavyoheshimiwa, nikaona Kaisar namna gani anavyoheshimiwa, nimekwenda kwa Najashi nikaona ufalume wake namna gani anavyoheshimiwa, lakini wallahi sijaona mtu anavyoheshimiwa kama Muhammad anavyoheshimiwa na watu wake. Akizungumza, akiamrisha jambo, yabtadirunaha, kila mmoja atakaye kulifanya. Hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari, si story. Hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Akisema jambo kila mmoja atakawe ni yeye mwenye kulifanya. Akitawadha kila mmoja hukimbilia maji yale yanayoanguka mwilini ayatakayo yake yeye. Mwisho asema ma tanakham, hatupi mate ila hayaanguki chini, huanguka kwenye mikono ya mtu. Walifundishwa kitu gani hawa? Walielezewa kitu gani? Walifundishwa mahaba, mapenzi ya dhati, ambao leo kwa Waislamu wengi ni mapenzi ya kusema kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ukimwambia hii sunna ya Mtume, ukwambia nawe sunna ni nyingi, wewe wampenda kweli? Wajua sunna ya nani? Sunnat man? Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au hili jina la Muhammad kwako haliathiri?
Kwako halileti feelings, huna hisia nalo, ukisikia waona ni Muhammad, Muhammad tu, Muhammad Habibullah. Wallah ma ahabba walan yuhibba mithlu ma ahabba Muhammadan. Mwenyezi Mungu hajapenda wala hatopenda namna alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fadlullahi alayka adhima, Mwenyezi Mungu amwambia fadhila zangu juu yako wewe ni nyingi, sababu hajawahi kufadhili kama alivyomfadhili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maashara alhadhirin, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ajiulize vipi mahaba yake juu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumfuata. Sunna za Mtume zatembea nyumbani, miendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesambaa ndani ya nyumba. Vipi mahaba yake katika baina yake yeye na Waislamu wenzake? Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi yake ya dhati. Mwenyezi Mungu atukoseshe mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awafariji, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarudishe salama, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, waliogombana Mwenyezi Mungu awalainishe wapatane, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi zenye halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.